Waziri wa Afya Aden Duale ameahidi kukabiliana na ufisadi na kuboresha huduma kwenye wizara hiyo. Akizungumza baada ya kupokezwa ofisi na Deborah Barasa ambaye sasa amehamia Wizara ya Mazingira, Duale ameahidi kuwa madeni ya bima ya SHA yatakuwa yakilipwa ifikapo tarehe 14 ya kila mwezi. Hata hivyo, katika siku yake ya kwanza ofisini alikumbana na maandamano ya wahudumu wa afya walioko chini ya mpango wa UHC ambao wanadai kupewa ajira za kudumu na malipo ya marupurupu yao.
Kwenye siku yake ya kwanza afisini katika jumba la afya, waziri mpya wa afya Aden Duale alikaribishwa na maandamano ya wafanyikazi wa UHC ambao wamekuwa wakigoma kwa wiki kadhaa wakidai kandarasi za kudumu pamoja na marupurupu ambayo hayajalipwa. Waziri alifanya kikao cha faragha na viongozi wa muungano wao na kuwaomba muda zaidi kushughulikia malalamishi yao.
Na nimesema wanipe wiki 3 niongee na other stakeholders wakiwa na county governments, niongee na National Treasury, niongee na bunge, niongee na rais. Na lazima, hakuna shida dunia hii haiwezi kutatuliwa.
Awali Duale alichukua rasmi wadhifa wa waziri wa afya kutoka kwa Deborah Barasa ambaye sasa ataongoza wizara ya mazingira. Duale akitoa onyo kali kwamba atavunjilia mbali makundi ya ufisadi na kurekebisha dosari za mfumo wa SHA ambazo zimeathiri utoaji wa huduma. Barasa akisema licha ya changamoto nyingi, mpango huo wa afya una uwezo wa kuboresha utoaji wa huduma kwa Wakenya.
For me, it has been a privilege and an honor working at the Ministry of Health to be involved in the implementation of UHC. Seeing even the donor funds that are dwindling, we need to really work and gain the momentum that we need to have this implemented to the fullest.
Duale akitangaza mipango ya kuleta mageuzi yanayolenga kupunguza mzigo kwa wagonjwa. Pia aliwahakikishia Wakenya kuwa madeni ya SHA yatalipwa ifikapo tarehe 14 kila mwezi, mbali na kuhakikisha hospitali zinapewa fedha za kutosha na huduma kuendelea bila matatizo.
Today, 1st April, the ICU and the HDU bed rebate has been enhanced to Kenya shillings 28 per day, 28,000 per day, while oncology package for cancer patients has been enhanced to Kenya shillings 550,000 per person. Going forward, SHA will settle hospital claims by the 14th of each month.
Baadaye Duale alimpokeza rasmi Barasa uongozi wa Wizara ya Mazingira.
I will continue the efforts set by my predecessor to implement the Sustainable Waste Management Act, enhance enforcement actions against plastic pollution, and promote circular economy initiatives.
Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.